Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua anazidi kukumbana na changamoto katika uongozi wake ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Wabunge wamekuwa wakipanga vile ambavyo watamfanyia impeachment Rigathi Gachagua na kumwondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu amekuwa akifanya kinyume na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza ama yanapangwa na William Samoei Ruto. Na sasa imefikia kiwango ya kwamba wabunge zaidi ya 200 wametia saini kukubali impeachment motion ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na viongozi ambao wako karibu na Rigathi Gachagua wanamuadvise ya kwamba ingekuwa ni vizuri aresign, asingoje ile impeachment. Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye ako na matarajio ya kuja kupata nafasi kubwa ndani ya serikali hapa nchini Kenya, ama hata pengine kuja kuongoza nchi ya Kenya. Na iwapo atafanyiwa impeachment, hivyo ndio safari yake itakuwa imekatizwa kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Katiba ya Kenya haimruhusu mtu yoyote ambaye amefanyiwa impeachment akuje tena kufanya kazi ndani ya ofisi za serikali maisha yake forever. Na kwa hivyo viongozi ambao wako karibu na Rigathi Gachagua wameanza kumpea advice afanye jambo la busara mapema na yeye aresign na atoke ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kile kiwango cha wabunge ambao wanahitajika kumfanyia Rigathi Gachagua impeachment tayari kimeshapita, tayari kimeshafika na kikapita, kumaanisha kwamba haitakuwa rahisi kwa Rigathi Gachagua kujinasua kutoka kwa ile impeachment motion ambayo itakuwa inapelekwa kwenye bunge la kitaifa hivi karibuni. Na Makau Mutua ndio kiongozi wa kwanza ambaye amemwomba Rigathi Gachagua aweze kujiondoa na asisubiri ile impeachment mpaka imfikie. My free advice to Deputy President Rigathi Gachagua is to please resign before you are impeached. Impeachment is a political death penalty because it illustrates one for life, barring you for life from ever holding any office in the Republic of Kenya. Mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yalivyo kwa upande wa Rigathi Gachagua. Njia pekee ambayo imebaki sasa ni aresign na aanze kutengeneza chama chake cha kisiasa pengine ambacho atakuja kusimama nacho mwaka wa 2027, ama chama cha kisiasa ambacho kitakuja kuproduce president pale mwaka wa 2027. Lakini iwapo atasubiri afanyiwe impeachment, hivyo ndio safari yake ya kuja kuongoza nchi ya Kenya itakuwa imekatizwa. Na ni kwa nini, mtazamaji wangu, hawa wabunge wanasukuma Rigathi Gachagua aweze kujiondoa kwenye serikali ya Kenya Kwanza? Nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kutazama ujumbe kutoka kwa TV47, halafu tutaendelea.
Tonight, over 200 members of parliament have signed an impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. The motion, which sets a historical precedent, cites 6 grounds for impeachment. The signatures and the motion will be forwarded to the Speaker of the National Assembly on Friday. Apollo Kamau reports.
Deputy President Rigathi Gachagua's fate in the Kenya Kwanza administration appears sealed after more than 200 MPs appended their signatures in support of the impeachment motion against him, surpassing the threshold of 117 MPs needed for the motion to be tabled in Parliament.
I was shocked. I thought I would be top 10. But when I arrived to sign the impeachment motion, I was actually number 242, and there was a queue already. So meaning that we are going to have more than whatever we require to impeach the deputy president.
It is a foregone conclusion because the deputy president has asked for it. So I believe we just have to wait.
Gachagua's impeachment motion, now in its final stages and expected to be handed over to the Speaker on Friday, cites 6 grounds against the deputy president. The grounds include violation of the Constitution, disrespecting President William Ruto, going against government policies, leaking confidential cabinet information against the Official Secrets Act, Abuse of office and gross misconduct, as well as crimes under national law, among them financing the Gen Z protests.
The person that we are going to impeach is not a deputy governor. He's a deputy president of the Republic of Kenya. The person that we are going to send home through the impeachment motion is not a lightweight. It's a person who has anchored himself into very strong tribal beliefs. The person that we are going to send home is a person who participated in an attempted coup, actually against our president. So this is a deep-rooted person.
Tulishangaa sana ni namna gani baada ya rais amezungumza Statehouse, Ikulu, tukaona naibu wa rais anazungumza Mombasa na anakanusha hizo maneno yote, maneno nyingi.
With all eyes set on who will propose the motion and second, President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga's foot soldiers have picked a tentative list of MPs from where a proposer and a seconder of the historic motion will come from. In the Kenya Kwanza camp, a proposer is expected to be picked among a list of 5 that includes Majority Leader Kimani Ichung'wah, Kimilili MP Didmus Barasa, Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, Gatanga MP Edward Muriu, and Mukurweini MP John Kaguchia.
So the mover of the motion to impeach the deputy president, after careful consideration, and the said person as we speak today is still undergoing training and seminar on how he will prosecute this matter. That person, I can assure the country that is the person with the qualifications of the judge of the High Court.
The Azimio Coalition.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia ni kwamba tayari wabunge wameshapanga na tayari ile impeachment motion imepata saini zaidi ya 200 kutoka kwa wabunge ambao wana support Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na atoke ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji wangu, usidhani ya kwamba heti itakuwa ni vigumu kutoa Rigathi Gachagua. Wale wabunge wengi ambao wako ndani ya serikali ni wa kutoka kwa UDA. Na kando na kwamba wabunge wa UDA ndio wengi, saa hii William Samoei Ruto ametengeneza serikali na Raila Amolo Odinga. Hii inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wako kwenye upande wa upinzani watajiunga na hao wa UDA ili kumtoa Rigathi Gachagua ndani ya uongozi. William Samoei Ruto amesahau ya kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kusimama na yeye pale mwaka wa 2022. Lakini baada ya miaka miwili wakiwa pamoja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, inaonekana wameanza kutofautiana na vile ambavyo wanapanga mambo ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose, na hayo ndio baadhi ya mambo ambayo anafanya yeye afanyiwe impeachment. Kuna siri ambazo amekuwa akitoa kwa serikali na kuziexpose kwa wananchi. Pia vile vile amekuwa akikashifiwa kwa kupanga maandamano hapa nchini Kenya, haswa yale maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yalifanyika hapa nchini Kenya kupinga finance bill ya mwaka 2024 na pia kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo Rigathi Gachagua amehesabiwa zaidi ya makosa 5 ambayo yatasababisha yeye aweze kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Lakini kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, itakuwa ni vizuri kwa Rigathi Gachagua ajiondoe na aresign kutoka kwa hii serikali kabla hajafanyiwa impeachment. Najua Rigathi Gachagua ako na mpango wa kuja kusimama tena kwenye nafasi ya kisiasa in future ama pengine 2027. Lakini iwapo atasubiri hii impeachment, mtazamaji wangu, ambayo najua atafanyiwa impeachment, hivyo ndiye atakuwa amemalizwa kisiasa. Katiba haitamruhusu tena aingie kwenye ofisi ya serikali. Ndio manake viongozi ambao wako karibu na yeye wameanza kumpea advice ajiondoe kabla ya hii impeachment. William Samoei Ruto amenyamaza kumaanisha kwamba yuko pamoja na hao wabunge ambao wanataka kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Ni rahisi tu kwa President William Samoei Ruto aseme ya kwamba hataki kusikia mambo ya kumimpeach Deputy President, lakini kimya chake, mtazamaji wangu, ni kumaanisha kwamba hata yeye amechoshwa na Rigathi Gachagua na anataka kutafuta Deputy President mwingine ambaye Watasukuma mpaka mwaka wa 2027. Na kumekuwa na watu ambao inasemekana kwamba wanataka kuchukua ile nafasi, ikiwemo Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Ni baadhi ya viongozi ambao wanapangwa wakuje kuchukua ile nafasi ya Deputy President Rigathi Gachagua iwapo atafanyiwa impeachment. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.